Nitawaambia wachezaji na timu kwa jumla, lazima sasa turudi na nguvu katika ligi, tunatakiwa kurudisha ubora wetu. Nitawaambia wachezaji na timu kwa ujumla, lazima sasa turudi na nguvu katika ligi, tunatakiwa kurudisha ubora. Ni kauli kutoka katika uongozi wa klabu ya soka ya Wananchi, izungumzia Young Africans, na hii ni kutokana na matokeo ambayo waliweza kuweza kuyapata katika mchezo wao wa mwisho dhidi yao na Azam, kupoteza kwa mikwaju ya penalty au changamoto ya mikwaju ya penalty. Karibu sana nikufahamishe ni kipi ambacho kinaendelea, kitu gani ambacho kipo kwa hivi sasa ndani ya kikosi cha Yanga. Jiunge kwa ku subscribe. Kwa kufanya hivyo, taarifa hizi na nyingine nyingi zitakufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Hii ni kazi yangu kuweza kuhakikisha kwamba kila ambacho kinaendelea basi na kufahamisha na tena kwa wakati, sio tu kufahamisha bali kufahamisha kwa wakati. Taarifa niliyo nayo ni kuhusiana na kikosi cha klabu ya soka ya Wananchi, naizungumzia Young Africans na kocha Nasreddine Nabi ambaye ameshtuka kusikia timu yake pia iliweza kuondolewa katika mashindano ya Makombe la Mapinduzi, na mara baada ya taarifa hizo amesisitiza sasa wanakoki silaha zao upya na watarejea uwanjani kwa nguvu kubwa zaidi au kwa kasi zaidi. Nabi ambaye hakuwa na kikosi na katika kikosi kilichokuwa kinashiriki katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi alikuwa kwa ajili ya mapumziko. Ameweka wazi kwamba wachezaji wanapaswa kuongeza nguvu zaidi na kujua sasa ni vita na watapaswa kupambana kwa nguvu zaidi kurejesha imani kwa mashabiki na utamu ambao wameuzoea. Huyo ni matokeo na namna ambavyo wamezoea kuweza kuiona timu ikicheza. Nabi anasema hivi: sikuwa na wasiwasi tungeishia nusu fainali. Nimeshtuka. Namwamini Cedric Kaze na hata wachezaji lakini hatua tuliyoifikia chochote kinaweza kutokea. Penalty ni kama kamari, ndicho ambacho aliweza kuweza kunukuliwa nacho bwana Nabi na kusema kwamba matokeo ambayo Yanga waliweza kuweza kuyapata yaliweza kumkumbusha wanatakiwa sasa kuweza kurudi kwenye ligi wakiwa na akili mpya itakayorudisha heshima yao kwa mashabiki wao ambao hawatakuwa wamefurahishwa na kutolewa kwao, na anasema kwamba wanatakiwa kuweza kurudisha ushindi katika timu yao kwa kushinda ligi na lile kombe la shirikisho kwa maana ya kombe la Azam. Ndicho ambacho kocha Nasreddine Nabi ameweka wazi kwa ajili ya kuweza kufuta machozi au kwa ajili ya kuweza kurejesha ile furaha ndani ya timu. Anasema hivi: mashabiki hawawezi kuwa na furaha timu inapofungwa, lakini bado wanatakiwa kuwa pamoja na timu yao. Anasema ni vizuri tukipoteza pamoja na tukishinda pamoja. Nitawaambia wachezaji na timu kwa jumla, lazima sasa turudi na nguvu katika ligi. Tunatakiwa kurudisha ubora wetu ambao umetufanya mashabiki kuwa na sisi na kutuamini kama timu tukishinda mataji. Anasema tutawafurahisha. Hili limeshapita sasa. Ndicho ambacho kocha Nasreddine Nabi ameweka wazi. Kwa upande wa kaimu mtendaji mkuu wa Yanga bwana Senzo Mazingisa ambaye ameunga mkono kauli ya Nabi, anasema kuwa ni wakati wa mashabiki wao kuweza kuamka na kurudi katika mapambano ya kusaka ubingwa. Anasema hakuna ambaye anafurahia matokeo mabaya na ilikuwa ni moja ya kuweza kujifunza, ndicho ambacho ameweza kunukuliwa nacho pia Senzo. Wewe una mtazamo gani? Maoni yako ni yapi? Nikukumbusha uweze kujiunga tu kwa kusubscribe.
Timu inayoweza kwenda kupindua meza kumtaka yule mchezaji kutuzidi, ama kwa sera au kwa kuwekeza pesa.
Tayari mmepigwa bao na Simba kwa Clatous Chota Chama.
Ujue Yanga hawakuwa wanamhitaji, au kwa sababu kuna circumstances zingine. Chama ameichezea Simba na nini na nini.
Obviously anaweza akawa na mapenzi au na vitu vingine huko, lakini Yanga haikuwekeza nguvu kwa Clatous Chota Chama. Kama ingeamua kuwekeza nguvu na angekuwa anapatikana kwa namna hiyo na nguvu tumeweka, angekuja, lakini hatukuwekeza hiyo nguvu. Ndio maana unaona kama watakuwa wamemchukua wao, basi watakuwa wamemchukua kwa sababu Yanga sio akili yao waliiweka hapo na wala sio nguvu zao waliziweka hapo. Lakini nyinyi waandishi wa habari ndio mliweka nguvu kubwa kumtangaza anakuja Yanga. Nyinyi waandishi wa habari ndio mliweka nguvu kubwa kusema tetesi za kumuhusisha Chama na Yanga. Kwa hiyo sisi kama Yanga hatukuwekeza nguvu kubwa za kumtaka aje kwenye kikosi chetu.
Huyo ni Hassan Bumbuli, tumemsikia kwa uzuri kabisa. Nasir Alfani, Yanga inamuhitaji mchezaji wa aina ya Moses Phiri.
Naam. Nafikiri kwanza nahitaji kumfuatilia zaidi Moses Phiri la kama ni mchezaji mzuri obvious watakuwa wanamhitaji.
Ndio.
Yanga wana tournament nyingi ambazo wanatakiwa waingie kwa nguvu zaidi, tofauti na jinsi ambavyo wamekuwa wakiziingia hizi tournament kwa season zilizopita nyuma. Ndio maana mara nyingi kwenye hizo tournament walizokuwa wanaingia kwa season za nyuma nyingi zilikuwa haziwi successful. Wana hii ligi kuu ya Tanzania bara miaka 4 hawajaipata, kwa hiyo lazima waangalie jinsi gani kila kitu ambacho wanaweza kukifanya ili waweze kupata kwanza hizi unasema hizi domestic kama ligi kuu, Azam Sports Federation. Kwa hiyo kama ni mchezaji ambaye anaweza akafanya kuwin hizo domestic, naamini ni mchezaji ambaye anastahili kuingia kwenye kikosi, lakini kwangu mimi nakosa cha kuongea zaidi kutoka kwanza nahitaji kumfuatilia zaidi ama kumuona zaidi akicheza. Kiukweli sio mchezaji ambaye nimefanikiwa kumuona mara nyingi.
Sawa sawa, ni maoni yake hayo, pasi na shaka. Amagilo ulimuona kwenye bonanza lile.
Mechi moja ndo hayo hayo.
Yeah.
Naweza nikamuona katika mechi moja kwa macho yangu ya mechi moja nikasema labda hivi, yani ndio inavyokuwa, yani mechi moja bana, hapana ise, yani kipimo cha mchezaji ise muone zaidi ya mechi moja, kwa sababu ile mechi moja yenyewe unaweza kukuta mchezaji ambaye ana siku mbaya ofisini.
Siku ya wananchi. Yeah.
Naweza kukupa tu mfano rahisi. Kwa mfano ndio mara ya kwanza kabisa unamwangalia Edward Mendy Chelsea na West Ham, alafu mtu anakuambia bwana huyu ni golikipa wa maana kweli. Unaweza ukamtandika kibao, unamwambia huyu golikipa gani wa maana huyu? Ana nini cha ziada? Yaani hiyo ndo mechi moja ile. Ile mechi yani alikuwa ana siku mbaya ofisini. Lakini kama watu ambao wamemwangalia zaidi na zaidi waweza kusema ile mechi bwana. Au unaweza ukamwangalia mchezaji katika mechi moja Federico Macheda ukasema da mwanangu ile striker wa maana. Sasa hivi kwa hiyo one game aisee ni ngumu sana kujua huyu.
Ndio, sawa sawa.
Ndo yale narudia pale pale kwamba kama una labda kwa mfano alikuwa na scout ambayo yuko Zambia, anaifuatilia ligi ya Zambia vizuri, anaijua yani kama iko hapa kwenye kiganja chake, aweza kukwambia yule mwamba, au aweza kukwambia yule siku ile tu alibahatisha tu, mimi ninamjua level yake, hayuko vile. Kwa hiyo unaona vitu kama hivyo jinsi gani vinavyosaidia katika watu kusajili wachezaji.
Ya, sawa. Na kwenye hili la Moses Phiri tutapata undani zaidi kwa wale ambao ni Wazambia wenyewe, walimu pia wamelizungumzia hili.
Yes.
Utasikia mwalimu moja ya walimu ambaye aliwahi kuwa msaidizi katika kikosi cha klabu ya Yanga, utasikia kile ambacho amekizungumza na wadau wengine ambao pia wapo kule nchini Zambia katika hilo.